Binafsi tuna machungu mengi na machungu makubwa, kwa sababu kijana huyu alikuwa katika harakati za kutafuta maisha. Wengi tunajua kijana huyu hakuwa katika maandamano, alikuwa katika biashara yake, ni mtafutaji wa ndizi. Kwa bahati mbaya haya yametokea. Sisi kama familia hatuna zaidi ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, machozi yetu na majozi yetu ni kwa ndugu zetu ambao mpaka sasa hawajapatikana. Kwani ndugu zetu ni wa kijiji hiki hiki. Leo ni siku ya tatu hatujaiona miili yao. Kiukweli inatuuma sana. Ni heri tungeona miili yao tungewapumzisha kama hawa ambao tumewapumzisha leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba pamoja na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, tunaomba sana mfanye juu chini kuhakikisha tunapata miili hii ya ndugu zetu ambao wamepotea majini. Lakini baada ya hilo, tunachoangalia ni mbele, tunaitazamaje mbele yetu? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya yaliyotokea binafsi hatuhitaji yatokee tena. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yaliyotokea binafsi hatuhitaji yatokee tena, kwani hatuhitaji kuendelea kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Sisi tunashauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo pekee la kupona kwetu, jambo pekee la kupona kwetu ni urekebishaji wa mipaka kati yetu na hifadhi ya Ziwa Manyara, ili tuone kizazi chetu kikiendelea kuneemeka kwa baraka hii ya hifadhi ya Ziwa Manyara na Ziwa Manyara lenyewe ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ya Monduli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba sana ziwa hili ambayo tunaliona, mimi nimekuwa hapa, vizazi kwa vizazi vimekuwa vikijihusisha na shughuli ya uvuvi, lakini leo tunashangaa sana kwa haya yaliyotokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tukiwa chini yako, tuangalie sisi vijana ambao hatuna shughuli ya kufanya. Shughuli yetu ni uvuvi katika ziwa letu la Ziwa Manyara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumehuzunika sana, tumeumia sana kwa taarifa ya habari ya jana ya saa 2 ya usiku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba, taarifa hii imetuumiza, imetuhuzunisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko chini yako hapa tukueleza ukweli. Katika ofisi ya kijiji hapakuwahi kuwa na bendera ya taifa takribani miaka 2. Hapakuwahi kuwa na bendera ya taifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini tumeshangaa kwa taarifa ya habari iliyosema kwamba kulikuwa na bendera pale na hawa watu walichana bendera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko chini yako tukueleza. Tuna miaka 2 ofisi yetu ya kijiji na sisi tunaishi hapa, hapakuwahi kuwa na bendera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakiri kwako wazi, maandamano yasiyokuwa na kibali ni kosa, na sisi tunakiri ya kwamba tumekosea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, silaha tuliyokopo nayo ni majani mabichi. Majani mabichi yanaashiria amani. Hilo ndio tuliokopo nalo. Lakini hatuna mengi sana zaidi ya kuleta kilio chako kwako, kwa sababu tunaamini ya kwamba hatuhitaji tena kuzika vijana, tunahitaji amani. Mheshimiwa Mkuu wangu wa Mkoa, amani ambayo itatawala hapa na amani ambayo itasuhusha mioyo yetu ni kauli yako ya kurudi pale kwenye mipaka ya zamani ambapo ndipo tulipokuwa tunafanya shughuli hii. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tukuambie ukweli, kwa sababu kuna viongozi wa chini wanayepotosha. Pasina viongozi wa chini tusingefika hapa leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko hapa na haya leo tunayashuhudia ni pasina kuwa na msimamo kwa mwenyekiti wetu wa kijiji. Haya ndio amesababisha. Chama wamemlilia, sisi tumemlilia, lakini mpaka tunapofikia mwenyekiti wa kijiji akuonyesha msimamo, tunasikitika sana kuona maisha ya watu yanabadilishwa kuwa kura. Hii inatuuma sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba sana, tuna watendaji wetu hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupooza mioyo yetu, tukae kwa amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba hawa watendaji wetu ngazi ya vijiji na kata, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aidha mtusogezee, mwapeleke sehemu nyingine, mtuletee wengine ambao watatusikiliza, ambao watakuwa pamoja na sisi, na kutokuwaona itapooza mioyo yetu, na kutokuwaona tutawasahau ndugu zetu, na kutokuwaona amani itakuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana, mmetupa heshima kubwa kama familia kwa uwepo wako hapa. Binafsi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya tele, uzidi kututumikia.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayaomba haya, tunayasogeza kwako kwa niaba ya familia, kwa niaba ya kijiji cha Jangwani, tusaidie tukawe na amani. Tumemzika kijana mdogo mwenye miaka 23, alikuwa bado anastahili kuendelea kuchapa kazi, kulitumikia taifa. Leo tumemlaza, lakini kwa uzembe wa viongozi wa chini. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko chini yako. Amani tunahitaji, tunahitaji kuendelea kufanya shughuli yetu. Baada ya kuongea haya, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wangu wa wilaya, nikushukuru sana. Umekuwa na sisi, tumepigiana simu, umeshiriki hapa, umefika hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni baraka uliopewa na Mungu. Tunakushukuru sana. Tunakishukuru chama, mwenyekiti wangu wa chama tunakushukuru sana. Umekuwa kimbilio letu. Kwa jambo lolote tunakimbilia kwako. Umetupokea kama watoto. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama, naomba sana endelea kutubeba. Mwenyekiti wetu wa halmashauri, wakati tunajadili jambo hili kabla haya hayajafikia, mwenyekiti wa halmashauri tulifika, ulitupa ushauri mzuri na tuliyafanyia kazi. Tatizo liko kwenye ofisi yetu ya kata, chini ya mtendaji wa kata. Ndio maana mpaka leo tumefikia hapa. Yale ulioshauri tungefanya leo tusingefikia hapa. Baada ya kuongea haya, niwapongeze wote. Binafsi hatuna cha kuwalipa zaidi kwamba ni dua, na Mungu awajalie, awape afya njema na baraka njema huko muendapo. Tunaamini amani ipo na amani itakuwepo. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru sana, na sisi kama familia tunakushukuru sana. Tuna hakika ya kwamba haya tuliyosema mtayafanyia kazi. Tunahitaji kuona nguvu hii kubwa ya taifa ikiendelea kulitumikia taifa. Huyu kijana ni mdogo wangu mimi, ni kijana ambaye na uchungu naye, kwa sababu ni juzi tu kabla ya hii tumezungumza mengi. Sitaki niyaseme kwa kukumbusha uchungu, lakini mheshimiwa, tunaomba sana tukiwa chini yako. Roho inauma sana, nguvu iliyotumika isingetumika.
Wakina mama nyamazeni, mnazomea, si mnalia, mnazomea, kuweni na imani, mnazomea, mnazomea, mnazomea. Mnajua imani inasema nini, jambo gani? Hapa tuko kwenye kitengo cha shukrani, wala si mahala pake. Mzee Ndalo, kwa niaba ya wazee wa Mto wa Mbu.
Hii changamoto si ngeni, lakini tukakubaliana kimsingi, kwanza tuwastiri wenzetu kwa tamaduni zetu, kwa imani zetu, wapate heshima wanayostahili. Mimi niwashukuru sana wazee wa Mto wa Mbu, wanafamilia na jamaa yote, kwa sababu huo ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Lakini la pili, niwashukuru wana Mto wa Mbu kwa subira. Nami naomba niseme kama maandamano yalikuwa halali, hayakuwa halali, nafikiri hatua hiyo tumeshapita. Tunatakiwa sasa wote tuwe kitu kimoja ili tukabiliane na hii changamoto ya msingi. Na mimi niwaahidi, na siku ile viongozi niliwaambia kwamba tuache wiki hii ya majonzi ipite. Wiki ijayo mimi mwenyewe na timu yangu, na kwa sababu sasa hapa kuna wazee na watu wanaohusika na shughuli hizi, tutakuja, hakuna linaweza kutushinda. Tutazungumza, tutaelewana kipi ni kipi, na tutafika mahali tu pa kutengeneza mustakabali ambao unatija kwa kila mtu, kwa sababu hifadhi ni ya kwetu, shughuli za uvuvi ni za kwetu. Kwa tutakaa tutalizungumza hili. Na serikali hii, mimi niseme, serikali maana yake ni watu, hakuna serikali ya kuku. Kwa sisi tunawajibika kwa watu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndicho anachokisema kila siku, na sisi ambao tunamsaidia, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba watu wananeemeka kihalali na jamii inapata maendeleo kwa utulivu na usalama. Ndio misingi ya nchi yetu hiyo, kwa kufuata sheria na taratibu na tamaduni na mila zetu. Kwa mimi niwaombe sana wanamtoa Mbu, viongozi waliotangulia wameyasema mengi. Mheshimiwa DC kanielezea, Kwa sababu yeye yuko hapa muda wote. Mimi ni waahidi serikali hii chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake ni kukaa na wananchi, kulinda wananchi, kuhakikisha wananchi wanafanya kazi zao kwa amani, wanajiletea neema yao binafsi, lakini na kusukuma maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla. Huo ndio msingi wetu. Mimi niwaahidi wiki ijayo tunaanza huu mchakato. Sasa mazungumzo yote na wote tutakaa, hata kama tutakesha wiki hatulali, tutazungumza mpaka tujue. Kama ni ziwani tutakwenda, tutaonyeshana. Mimi binafsi nitakuwepo, tutaenda tutatizama mpaka wa zamani uko wapi, mpaka uliowekwa sasa uko wapi, tufanye nini. Sasa kwa mazingira haya mimi niombe kama ambavyo mzee wetu alisema hapa, tuwe watulivu. Ambalo mimi nawashukuru ni kwamba tayari jamii imetumia hekima kubwa sana. Tuna utulivu. Tuendelee kuwa hivi ili tuweze kupata suluhu ya hili jambo. Na kama ilivyosemwa na wote hapa, hata viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, hili limetokea, lakini litakuwa kosa kubwa zaidi jambo kama hili kajirudia. Wote hapa tutahesabika kwamba uwezo wetu ni mdogo sana wa kiakili. Binadamu yoyote mwenye akili timamu ikitokea ajali hategemewi akutwe na ajali ya aina ile ile tena kwa sababu zile zile. Kwa mimi niseme tutayazingatia yote, lakini jambo hili tutafika nalo mwisho na tutaelimishana wote. Na mimi hata mimi nataka kusema kuna mambo tutawaita wataalamu watatuambia, na tutachanganya na hekima, kwa sababu yote haya ndio yanayotufanya maisha yetu yaendelee hivi. Na tutakuwepo tu, wazee wote wapo hawa. Mimi siamini kama tutapungukiwa jambo, tutashauriana tu. Swala ni hili, mpaka ni huu, hapa ndio mpaka mpya, hapa mpaka wa zamani, tutajua tu nini kifanyike. Mimi naamini kwa hekima hizi hizi zilizofanya jamii yetu itulie, pamoja na ajali hii iliyotokea, haziwezi kutupotosha. Niwaombe tu, pamoja na machungu tulionayo, hii ni serikali yenu, serikali sikivu. Mheshimiwa Rais mwongozo wake, tuhakikishe wakati wote jamii inakuwa na utulivu.
Jana tulitoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri kwenye ule mkutano wetu, nilitoa maelekezo pale. Nadhani wahakikishie tu kwamba imeshaanza kufanyiwa kazi. Mabadiliko ni mchakato, sio tukio la siku moja, lakini mchakato umekwisha kuanza kufanyika na tayari amekwisha kufanya mabadiliko ya mtendaji wa kijiji hapa Jangwani tayari. Kuna mabadiliko mengine tunaendelea nayo, kwa ni hatua kwa hatua. Nimesema niwaambie na hilo ili mjue kwamba yale tuliyokubaliana jana tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na tupate nafasi sasa ili mkuu wa mkoa aweze kutoa pole kwa familia, kwa vile alikuwa hajakutana nayo familia hii ya marehemu Asumani.
Swala la miili nimelipata, na mimi naenda sasa kuongea na wenzangu ili tulifanyie mchakato, ili tuweze kutoa jibu la uhakika. Tuweze kutoa jibu la uhakika. Naomba, sitaki kusema hapa jibu la haraka, nimelipata na sio nimelipata leo, nimelipata tokea juzi. Na tutatoa maelekezo, tutatoa jibu la wazi kabisa. Hakuna haja ya kufichana.